Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Si unakumbuka ile vuta ni kuvute ya maneno ambayo ilikuwepo mitandaoni kuhusu mama na mtoto wake, haswa watu ambapo walikuwa wakiongea maneno mengi sana. Yani hapa namzungumzia Kajala pamoja na Paula. Wengi walikuwa wanasema ya kwamba wakidai kuwa Paula kama alikuwa hapendi mama yake kurudiana na Harmonize kutokana na yale ambayo yaliwahi kutokea hapo nyuma. Hizo ni story ambazo zilisambaa sana mitandaoni. Sasa siku ya leo Paula ameushangaza mtandao, ameishangaza Instagram, amewashangaza wapenda kujadili baada ya kuposti video ikimuonesha mama yake Kajala akiwa na mpenzi wake Harmonize nyumbani kwao, huku maji yaani wanacheza mziki huku wameloa, alafu wanasikiliza huo wimbo ambao ni mpya unapewa jina la, ambao unaitwa jina la Ameloa. Sasa kwenye hiyo video ambayo Kajala na Harmonize wakicheza, mtoto akaja akaandika pale na kuipost kwenye Insta story yake akisema, nyie you all ain't ready for this hit song, baba unajua mpaka unajua tena, akammention pale Harmonize. Kwanza ni kwa mara ya kwanza tunaona hadharani Paula akimuita Harmonize baba. Kwa hashakubali ya kwamba ni baba. Kwa wale ambao walikuwa wakisema ya kwamba oh, hakutaka awe pamoja na mama yake tena kutokana na kile kilichotokea, basi mtoto tayari ameita baba pale juu. Lakini si hivyo tu, kwenye posti inayofuata akasema utaweza kukomoana na jeshi wewe, afu akaweka emoji zisizopungua 5 za kucheko, yani akiwa anacheka kama anawacheka watu fulani tu hivi ambao kama wanataka kukomoana naye. So hizo ni posti za Paula ambaye ni mtoto wa Kajala kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea au minong'ono kuhusiana na yeye kumposti Harmonize na kumuita baba, kitu ambacho huenda kikazima ile minong'ono iliyokuwepo ya kwamba hakuwa anataka Harmonize arudiane na mama yake. Kwa more information endelea kutufuatilia Ayo TV. Tuko hapa, kazi yetu ni kukuletea story zote za burudani na masuperstar wa hapa ndani na hata nje. Mimi naitwa Vido Vidox.